Mtazamaji, karibu katika makala maalum ambapo leo hii utamfahamu ndege anayefugwa na binadamu ajulikanaye kama bata bukini. Bata bukini ni aina ya bata wafugwao ambao asili yake ni katika bara la Asia, hasa Japani na India. Ni kweli kuwa wapo bata wa aina nyingi, lakini leo nitamzungumzia bata bukini japo kwa uchache. Historia ya bata huyu katika ufugaji wake atakushangaza, ila ukweli ni kwamba bata bukini mara nyingi si bata anayefugwa na maskini. Hii ni kutokana na tabia za ajabu za ndege huyu mkubwa. Maajabu ya bata huyu bukini inaelezwa kuwa watu wengi wanashindwa kumfuga kwa sababu huwa akiishi kwenye familia maskini hatagi mayai, tofauti na familia zenye kipato, kwa kuwa ni mara chache kukuta kataga, na kitaga atataga mayai 4 kwa mwaka. Bata bukini anapofugwa na akaona kuwa katika hiyo nyumba chakula ni shida, fahamu kuwa na wewe utasahau kupata vifaranga vyake. Na akiwa na uhakika wa chakula, basi utaga mayai hadi 12 kwa mzao mmoja, na utaga mara 4 kwa mwaka hadi kufikia mayai 48 kwa mwaka mzima. Bukini hutambua kama mfugaji ana hali mbaya ya uchumi au kapanda kiuchumi, na yeye atakuonesha kuwa kakuelewa kwa kukuongezea mayai. Lakini pia ni bata anayependa sana utani kwa wenyeji wa nyumba anayoishi. Inaelezwa kuwa yai la bata bukini ndiyo yai lenye virutubisho vingi kuliko yai la ndege yoyote katika ndege wanaofugwa. Nyama ya bata bukini na supu yake huongeza nguvu za kiume kuliko kitoweo aina yoyote kwa wingi wa virutubisho alivyo navyo, na ndiye ndege msafi zaidi kuliko ndege wote. Tuifahamu tofauti kati ya bata mzinga na bukini. Kuna utofauti mkubwa kati ya bata bukini na bata mzinga. Bata mzinga, ambaye wengine humwita kuku mzinga, ni jamii ya ndege mkubwa anayefanana na bata mwenye shingo yenye ngozi asiye na manyoya kichwani. Lakini ndege hawa kwa kiasi fulani wana tabia zinazofanana. Kwa mfano, bata mzinga huyu anaona wachawi na anapowaona hufanya fujo na kuparua ukuta kwa kucha zake, lakini uonaji wake ni wa usiku tu. Wakati bukini huona hadi mchana. Bata bukini huwa na uwezo wa ajabu sana katika kuwatambua wachawi, na anapowaona ni jasiri kuwafuata na kuwakimbiza iwapo wameleta uchawi katika mazingira ya mipaka anayoishi. Bata huyu bukini humdonoa donoa mtu mwenye uchawi au mwenye dhamira mbaya na watu wa nyumba anayofugwa. Haya ndiyo maajabu ya bata bukini. Mtazamaji, endelea kufuatilia mfululizo wa makala haya ili kufahamu zaidi faida za bata hawa wawili. Endelea kusubscribe na kulike channel hii ili ujifunze mengi kuhusiana na kilimo biashara.